Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Nilijaribu kufuatilia pia kwa ajili ya kuulizia ulizia TAKUKURU mambo yakoje kuhusiana na tuhuma zile ambazo alizitoa Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini hapa Mrisho Mashaka Gambo, ya kwamba fedha zimetafunwa, fedha zimepuputika, mamilioni ya fedha, kuna mtu ambaye ametoa kwenye akaunti, hamna mtu anayezungumza, tuhuma nzito. TAKUKURU anasema hizi ni tuhuma, inabidi tufanye uchunguzi. Kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na zile fedha mpaka sasa hivi?
Wa kumaliza hili jambo ni mbunge, wala ili tusisumbuane. Hata TAKUKURU tunawasumbua bure tu. Wa kumaliza hili jambo ni mbunge, na tunaendelea kumuomba mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo amalize hili tatizo. Unajua siku zote unapofanya jambo, hilo jambo likawa haliko sawa, unayepaswa kulimaliza ni wewe uliolifanya, sio ile fedha zilitolewa. Na tulishaonana na wale wadau waliotoa, tushazungumza nao sana. Kuna kitu kimejificha, yani kuna jambo ambalo limewekewa pazia.
Ambacho TAKUKURU ameshindwa kugundua au? Kwa sababu hapo umesema kwamba mbunge ndo anatakiwa alimalize mwenyewe.
Unajua TAKUKURU vyoo ni vyombo vya kufuatilia, na TAKUKURU wanakofuatilia wanaangalia kwamba hizi fedha zilipatikanaje, watalijua, wamejua zilipatikanaje, zilitolewa kwa lengo gani, wakajua zilitolewa kwa lengo la vijana. Na hata wale ambao ni wadau ambao walitoa, wao wanakuambia tulitoa kwa ajili ya vijana. Sasa TAKUKURU wanaangalia nani katoa. Maana yake waliotoa ni wale viongozi waliokuwepo. Viongozi walikuwa wanafuata maelekezo ya nani? Ya mbunge. Sasa haiwezekani mimi kuwe na mtu ambaye amekusanya, mimi ni kiongozi sasa hivi, aje mkuu wa mkoa wa sasa au mkuu wa wilaya akusanye fedha kwa wadau zaidi ya milioni 400, alafu mimi niende nikatoe zile fedha bila taarifa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Mimi nitakuwa labda ni mtu gani? Kwa hiyo ni lazima wale viongozi wana maelekezo ya kutoa zile fedha. Na hilo nalizungumza, lakini wana maelekezo gani? Wana maelekezo ya kutumiwa. Sasa katoe. Mimi nakwambia tu wale viongozi wakati mimi naanza kufuatilia hizi fedha, walinipigia wakaniambia, Msemo, tutateseka bure, lakini mwenye taarifa hili jambo ni mbunge.
Kwa tuseme pesa zimepotea.
Pesa zile sisemi zimepotea, kwa sababu bado TAKUKURU ukiwauliza wanakuambia wanafuatilia. Lakini wewe kama wamekuambia ni tuhuma, maana yake ili tuhuma ijulikane si lazima ushahidi upatikane. Lakini wao wanakuambia ili jambo liende vizuri tuwapate waliotoa. Maana yake tukiwapata wale viongozi waliotoa, inaweza jambo hili likawa wazi. Sasa viongozi hawa wako wapi? Hawajulikani. Mimi watumishi niliondoka hapa mpaka nikaenda mpaka Dar es Salaam, na nilipata gari yao na nikaipata na rutu wanaopiga. Niliviambia vyombo, hii gari ipo na hivi na hivi, kwa hiyo mimi nawaachieni namba za gari hii, inatoka sehemu fulani inaenda sehemu fulani, tafuteni hii gari. Lakini mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea.
Mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea.
Sasa uchunguzi huwezi kumlazimisha TAKUKURU uchunguzi mpaka lini? Kwa sababu wao ndio vyombo vya kufanya uchunguzi.
Sasa ikitokea zile milioni 400 labda ndio hivyo aliyechukua shakula
Oh, yani inawezekana ameshakula au yani zinapoteaje la ni mfano.
au zishapotea, zitarudi?
Na ndio maana nasema sisi wote ni watu wa Arusha, na sisi kama bodaboda ndio walengwa wa lile jambo, na zilitolewa kwa ajili ya bodaboda. Aliyesimamia zitolewe yupo, ni mbunge. Kwa mbunge afanye mpango, aite akae na bodaboda awape majibu.
Mbunge alizungumza bungeni, Mrisho Gambo anasema kwamba kuna mtu asiyejulikana ambaye alitoa hizo fedha kwenye akaunti.
Brother, hakuna mtu ambaye asiyojulikana. Watu ambao waliotoa wapo, na hata ile taarifa mbunge aliyosoma pale si kwamba yeye aliipata wapi, aliipata kwetu. Kwa sababu sisi hiyo fedha wakati tuna ipo, mbunge alitangaza kabisa kwenye mikutano yake kwamba hiyo fedha ipo. Sasa kuna mambo ambayo mengine ni ya ndani, sitaki kuyazungumza sana kwenye mitandao, na ndio maana nasema hapa haikwepeki mbunge aite bodaboda au atutafute. Kwa nini anatukwepa?
Kama mbunge anakwepa sasa.
Muulize tu.
Anakwepa bodaboda wa Arusha.
Kwa nini? Kwani sisi tuna shida gani naye? Kwa nini kwenye fedha hizi za bodaboda azungumzie kwenye majukwaa ya kisiasa, azungumzie bungeni, azungumzie kwenye majukwaa ya bajaji? Kwa nini asizungumzie kwenye wahusika? Milioni 400 ni hela nyingi. Haya, kwa nini 120 zilitoka kinyume na utaratibu zikaenda kwa mama?
Tuache basi hizo nyingine. Kwa nini hizi zilienda? Kwa nini na hizi milioni 120 zisijulikane kwamba si anakiri kwamba ndiye alitoa maelekezo zitoke? Kwani kuna muhtasari wa bodaboda kwamba
Yaani mimi nilichoona ni kwamba fedha zenu bodaboda kuna siasa hapo katikati. That means kwamba kama zilipewa kina mama kwenye vikundi vile, lakini si, wakipewa si wanarudisha faida.
Sasa ndio uulize kwamba zile za kina mama ziko wapi, ili ujue kwamba kuna pazia limewekwa hapo kwamba wewe si nimekukopesha ili urudishe, na lengo si zirudi kule kwenye akaunti ya umoja, mbona zimepotelea huko huko?
Kwanza kina mama wenyewe unajua issue ya TAKUKURU labda kwa sababu wanaendelea na uchunguzi. Tuendelee kusubiria sasa, lakini ni takriban mwaka unapita sasa hivi.
Sisi mimi si walaumu TAKUKURU. Wao wanafanya majukumu yao na kwa namna wanavyoweza. Kwa sababu hata yule ambaye ndio mwenyekiti wa wale wauaji ambao fedha ilienda, ukimuuliza hii fedha baada ya kupoa imeenda wapi, anakuambia muulize mbunge. Hata TAKUKURU akimuuliza yule ambaye ni diwani wa viti maalum Kaloleni Saumu, anakuambia muulize mbunge. Sasa mwenye uwezo wa kulimaliza ile nani?
Na mbunge naye anawauliza TAKUKURU.
Na mbunge naye anauliza TAKUKURU kwa sababu anajua kwamba akiwauliza TAKUKURU, TAKUKURU watasema kwamba wale waliotoa hawaonekani.
Kwa hiyo pesa zimepotea.
Picha la Kihindi hili.
Mchezo umeisha. Milioni 400 zimepotea.
Zimeia, na hiyo fedha ingepatikana tungeweka mazingira mazuri sana kwa vijana wetu, kwa sababu vijana wanapata mikataba migumu, vijana wanateseka. Maana yake milioni 400 ni sako kubwa sana ambayo tungeianzisha, na vijana wa bodaboda ingekuwa ni issue nyingine.
Vijana wa bodaboda Arusha.
BT Busy Traffic.